Kwa hiyo huu mtaa mzima huu sisi wote tunategemea hili bomba, kwa sababu katika mtaa mzima naona kuna mabomba mawili tu ya watu binafsi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu kwa mpango huu aliotuletea mtaani. Tunapata maji kiurahisi, tulikuwa tunatumia maji ya visima, maji ya ziwani ambayo sio salama, lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambariki.
Naona natoa shukurani kubwa sana kwa msaada ambayo tumepata hapa. Tulikuwa na ndoo kichwani tunahangaika sana, lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, chama kimetusaidia.
Tulikuwa na shida ya maji miaka mingi, hakuna maji, watu wanaenda baharini, watu wanaenda ziwani kule nani Saratoga, lakini tulipopata haya maji watu wamefarajika sana, tena wameshukuru, wameshukuru.
Lakini pia nimshukuru waziri aliyemteua mkurugenzi huyu kuja Manispaa ya Kigoma Ujiji. Yeye binafsi tunamuona kwa jitihada zake za kujitolea kuja mitaani, jambo tofauti kabisa na wakurugenzi waliopita wa idara hii ya maji. Kwa sasa tunasema huyu kama ataendelea kuwepo atatusaidia sana, maanake ziko kero kama hizi kwenye kata yetu sisi hatuoni sababu ya kumlaumu. Tunashukuru sana waliomteua na tunamuombea dua Mungu amjalie aendelee kufanya shughuli hizi na sehemu zingine kama alivyotufanyia sisi.
Leo tupo hapa katika mtaa wa Kabondo katika uzinduzi wa magati sita. Hili gati tunamalizia ni gati la sita katika magati ambayo nikiwa na mkurugenzi wangu Mr. Kilangi wa KUWASA tumeweza kuyazindua. Magati haya yalikuwa afanye kazi kabisa, na kuna magati ambayo yeye kaanzisha kwa wakati wake akiwa ni mapya, magati matatu. Kwa hiyo nimshukuru mkurugenzi wa KUWASA kwa kazi kubwa anayoifanya mchana na usiku, amekuwa akipita kata mbalimbali kuweza kufanya kazi kubwa ya kuweza kusimamia ilani ya CCM. Lakini pia tumshukuru Waziri Aweso ambaye baada ya kuondoka mkurugenzi aliyepita Bwana Mbike alimteua huyu bwana kwa maono yake kuona kwamba ni mtu sahihi kuja Kigoma. Wakazi wa Kigoma shida ya maji imekuwa ikiwasumbua kwa sababu watu wengine wanatoka kwenye kaya maskini. Kwa kuweka huduma kama hii ya maji ya gati ambalo anaweza kuchota ndoo nne kwa shilingi 100 ya Kitanzania, hii ni baraka kubwa sana. Kwa hiyo mkurugenzi, nakushukuru sana. Nitoe shukrani kwa waziri aliyekuteua kuja hapa. Nitoe shukrani kwa rais wetu ambaye ndo msimamizi mkuu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama yeye anavyodhamiria wananchi wake waishi kwa furaha na amani, hii ni moja ya furaha. Wananchi hawa walikuwa wanaenda ziwani umbali mrefu kwenda kutafuta maji, lakini ziwani kule wananchi wengine walikuwa wakipata mitihani ya kukosa kukamatwa na mamba, wengine wamepata mitihani ya kuzama hadi ziwani. Kwa hayo machache nishukuru, magati sita yamezinduliwa leo na hii ni furaha kubwa. Ndio maana unaona wasimamizi wa ilani, viongozi wa CCM wa kata wameamua kwa furaha kuacha shughuli zao, kuacha mambo yao, kuongozana na mkurugenzi wetu huyu kuja kuonyesha jinsi gani CCM inasimamia ilani.
Wananchi hawa wameweza kuacha shughuli zenu kwa ajili ya kuambatana na sisi viongozi wa chama na serikali, tuko nao hapa pamoja kwa ajili ya kuja kujionea haya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, hususan upatikanaji wa maji safi na salama. Pili, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Shabani Kilumbe Ng'enda kwa kutupigania wanakitongoni na hususan katika hili jimbo la Kigoma Ujiji. Yeye yupo katika shughuli za kitaifa bungeni, lakini huku mitaani anao wasaidizi wanaomsaidia kazi. Mheshimiwa diwani tuko naye mahali hapa, amemwakilisha pia mbunge wake. Kwa hiyo tumshukuru sana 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 Mheshimiwa diwani, tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge Kilumbe Ng'enda kwa kutupigania wana Kigoma. Ukiona fedha zinakuja ujue Mheshimiwa diwani amesimama kwa nafasi yake. Hivyo basi ni shukrani za kipekee kabisa zimwendee Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kutupigania kule bungeni na Kigoma. Naona sasa mambo yanaenda kwa kasi kasi ya ajabu. Sisi maji tunapata fedha nyingi, na ndicho maana miradi kama hii inaweza kutekelezwa kwa wakati kwa wananchi wake. Pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri Juma Hamidu Aweso kwa kutuona wana Kigoma na kutupatia fedha nyingi na kwa kutuelekeza, ametuelekeza tusimamie ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha wakina mama wanapata maji safi na salama na salimini, kuhakikisha wakina mama tunawatua ndoo kichwani. Vivyo hivyo basi nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia kwa kuweza kuisimamia serikali vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru pia wananchi, niwaombe sasa wananchi wailinde hii miundombinu. Miundombinu serikali imewekeza kwa Gharama kubwa, hivyo basi ni jukumu lao kuilinda miundombinu. Pia nimuombe msimamizi wa haya magati, fedha zitakazokuwa zinakusanywa hapa sio fedha zake, ni fedha za serikali, fedha za umma. Ana wajibu wa kuzilipia kwa control number tutakayompatia. Kila anapokusanya kila siku, basi aende kwenye wakala wa M-Pesa, Tigo Pesa na mitandao mingine ili aweze kuiweka hiyo fedha serikalini ili basi iweze kutumika kwa mambo mengine mbalimbali.